Once again, ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore ATZ, na moja ya story kubwa ambayo nakusogeza mimi Rena kutokea pa BongoMedia1 is all about a show ya mtu mzima Ali Saleh Kiba all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania, ambayo ilitakiwa ifanyike mnamo Desemba 25 pale katika uwanja wa FI Nyakabiga nchini Burundi. Moja ya show ambayo kiukweli haijafanyika kutokana na sababu kadhaa ambazo zimepelekea show hiyo kuweza kushindwa kufanyika. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba, hii ni sad news kwenu, kwa sababu Alikiba watu wengi walikuwa wakitarajia kama angefanya makubwa katika show yake hii ambayo alikuwa ameelekea kule nchini Burundi, lakini kilicho happen ni kwamba Alikiba hajafanikiwa kufanya ile show ambayo ilitakiwa ifanyike pale katika uwanja wa FI Nyakabiga. Sababu kubwa zinatajwa kwamba ni mvua, kwa sababu mvua ilinyesha na hivyo kupelekea show hiyo kuweza kuahirishwa by the way. Lakini pia nimejaribu kunyaka baadhi ya video clip ambayo inaonesha mashabiki ambao walikuwa wamejitokeza kwa wingi kwenda kumshuhudia mtu mzima Alikiba pale katika uwanja wa FI Nyakabiga nchini Burundi kule Bujumbura, wakitoa mapovu na malalamiko makubwa kwenda kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba. By the way, kabla sijaendelea sana kukudadavulia kuhusiana na show hiyo ya mtu mzima Alikiba na kilichoendelea kule nchini Burundi, by the way, shuhudia kwanza wewe ambavyo mashabiki wakipaza sauti zao kwa mtu mzima Alikiba na wengine wakitoa mapovu mazito kuhusiana na show ya mtu mzima Alikiba hiyo ambayo ilitakiwa ifanyike pale katika uwanja wa FI Nyakabiga nchini Burundi. By the way, shuhudia hapa then nitarudi.
Show imeomba. Tumesafiri masafa na masafa kwa Alikiba kutokea. Haijawahi tokea. Kujiaibisha, hata nikisema laki tukimpa, lakini show yenyewe ila akuje tumuone, lakini anatuenjoy hela yetu.
Msanii mwenye kujiamini anapaswa kuja kuimba kwenye mvua. Mbona juzi amekuja kuimba kwenye mvua? Na Diamond aliimba.
Bana, kama ulivyoweza kuona basi hiyo ni video clip ambayo imerekodiwa moja kwa moja kutokea maeneo ambayo Alikiba ilitakiwa afanye show yake kule nchini Burundi pale katika uwanja wa FI Nyakabiga. Unaweza ukaona zile ambavyo mashabiki wametoa malalamiko makubwa kwa mtu mzima Alikiba by the way, wakidai ya kwamba kwa nini haja perform. Wao binafsi wamesafiri kutoka masafa marefu kuja kumshuhudia mtu mzima Alikiba na wakitarajia kwamba huenda angefanya makubwa pale katika uwanja wa FI Nyakabiga, lakini wao wamekuja na hawajapata kile ambacho kilistahili wao kupata, kwa sababu wanadai ya kwamba wametumia muda kusafiri, wamelipa viingilio vyao, lakini hawajashuhudia show ya mtu mzima Alikiba. Na wengi wao wamewasikia hapo wakisema mbona Diamondplatnumz kuna kipindi alikuja hapa akaperform hata kama kulikuwa kuna mvua. So ye binafsi wanamlaumu ya kwamba kwa nini hajaperform hata kama kuna mvua. Walitaka kwamba ikiwezekana perform hata kama kuna mvua ikinyesha pale katika uwanja wa FI Nyakabiga Bujumbura nchini Burundi. By the way, nimejaribu kupita kwenye mitandao ya kijamii mpaka this time sijafanikiwa kupata video clip yoyote ambayo ilikuwa ikionyesha show hiyo ya mtu mzima Alikiba kutokea kule nchini Burundi, na bila shaka show hiyo ndo kama hivyo nilivyokusanua iliahirishwa, haijafanyika kwa sababu ya mvua kunyesha. Lakini kwa wale mashabiki wakubwa wa mtu mzima Alikiba, by the way, wameonekana kutupa lawama kwa meneja wa mtu mzima Alikiba maarufu kama Aidan Chali. Bana, kwa wale ambao mfahamu kabisa, siku za hivi karibuni kumetokea mpasuko mkubwa kwa mashabiki wa mtu mzima Alikiba ambao wanajiita timu Malalamiko kule katika kurasa zao za social network. Nikizungumzia mashabiki wakubwa wa mtu mzima Alikiba ni wale mashabiki ambao wamebeba gurudumu la mtu mzima Ali Saleh Kiba, mashabiki ambao wanampigania msanii Alikiba mpaka kufa. Kwa upande wa Wasafi tunazungumzia mashabiki kama Diamond Tweet, kuna ule shabiki kama Simba Morogoro, kuna mashabiki wengi kama kuna Leivan Update na mashabiki wengi kibao. Lakini kwa upande wa Kiba kuna mashabiki kama Seven Kiba, kuna Kiba Pasua Kichwa, kuna Hasimovic, lakini pia kuna shabiki kama Kiba Forever na mashabiki wengi kibao. Sasa hao mashabiki ambao ndio walikuwa wakimpigania msanii Alikiba kufa kupona, this time design fulani kama kuna jini mkatakamba kapita katikati yao.
Na hata kama unafuatilia sana utakumbuka tu party ambayo Alikiba alifanya siku ya juzi pale Bujumbura nchini Burundi. By the way, unaweza ukaona kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa haijasambaa sana kwa sababu wale mashabiki wakubwa wa mtu mzima Alikiba hawajaiposti kabisa, design fulani kama wamesusia kabisa. Na miongoni mwa vitu ambavyo wao binafsi this time wanaendelea kulalamika katika management ya msanii Alikiba, wanasema kwamba Alikiba hawatendei haki kwa sababu wao binafsi kuna vitu ambavyo wanahitaji vingefanyika ndani ya management ya mtu mzima Alikiba, lakini mpaka this time hakuna ambacho kinafanyika ndani ya management ya msanii Alikiba, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wao binafsi waliahidiwa kwamba vingefanyika, pamoja na uzinduzi wa studio za King C Music Records, Unforgettable Tour kupotea mpaka this time haifahamiki iko wapi, lakini pia Alikiba kuja na international collaboration, kitu ambacho mpaka this time wao binafsi wamesubiria waone Alikiba akija na hizo international collaboration. So malalamiko yamekuwa ni mengi kwa mashabiki wakubwa wa mtu mzima Ali Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Lakini mashabiki wengi hao binafsi wamekuwa na ugomvi na meneja wa mtu mzima Alikiba maarufu kama Aidan Charlie, wakimtupia lawama kubwa kwa sababu wanaona this time Alikiba hayupo kama Alikiba alivyomzoea, kwa sababu kipindi cha nyuma Alikiba alikuwa akiingia kwenye nomination lazima atashinda tuzo, lakini this time Alikiba amekuwa anapata nomination, lakini kuhusu tuzo amekuwa hashindi kabisa. Basi hiyo unafahamu hata mwaka huu aliingia kwenye nomination ya tuzo mbili, nikimaanisha Afrima na African Entertainment Award USA, lakini Alikiba hakushinda tuzo yoyote. Sasa mashabiki wengi wa Alikiba wamemtupia lawama meneja wa Alikiba wakimtaka ikiwezekana aachie nyadhifa, watafutwe mameneja wengine ambao wanaweza kumeneji, lakini wengi wao wamekuwa wanamuomba mwanadada Seven Mosha ikiwezekana arudi kwa mtu mzima Alikiba. Kwa nini this time hafanyi kazi na Alikiba? Ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka wakatengana? Kwa sababu wanahisi ya kwamba kuna vitu haviko sawa kwa upande wa msanii Alikiba. Lakini hata katika show hii ya msanii Alikiba ambayo imefeli kule nchini Burundi, by the way, wamemlaumu sana meneja wa msanii Alikiba wakidai ya kwamba yeye binafsi ndo meneja ambaye kwa namna moja au nyingine anapelekea Alikiba kuweza kufeli katika mipango yake. Yeye kama meneja ilitakiwa afanye research kabla Alikiba hajaenda kule nchini Burundi, lakini mpaka this time Alikiba ameenda kule nchini Burundi, kilichotokea ni kama kupata aibu kwa sababu show haijafanyika. Matarajio ambayo yeye binafsi alikuwa amempeleka kule nchini Burundi yameenda vile ambavyo wao binafsi hawakupangilia. So kumekuwa na mtafaruku mkubwa kwenye management ya msanii Alikiba kati ya mashabiki, meneja na baadhi ya watu ambao wanatembea na mtu mzima Alikiba. Hata photographer wa mtu mzima Alikiba maarufu kama Chaneno, wao binafsi wamekuwa wakimtolea lawama ya kwamba mara nyingi anatembea na Alikiba, anaonekana akishoot baadhi ya matukio ya Alikiba, lakini matukio hayo hayaonekani kwenye mitandao ya kijamii. Una mtazamo gani kuhusiana na show ya Alikiba ambayo imefeli kule nchini Burundi? Dondosha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.